Sasa nataka mnisikize vizuri. Nyinyi vijana, nataka mnisikize vizuri. Katika hiyo program ya affordable housing tunahitaji vijana 4,000 wa kufanya hiyo kazi. Tunahitaji engineer, plumber, electrician, carpenter, ile mtu ya mason, hata mtu ya mkono na wale wengine wote. Vijana wa hapa Makadara, mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Naenda kuanzisha hiyo program kesho, kila mtu ajitume. I'm beginning it today. Tunaelewana? Watu wa Makadara, tunaelewana? Jambo la pili, mliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Vijana mko? Pia Jumatatu, on Monday, nilianzisha program kubwa ya Nairobi River Regeneration. Hiyo program inaajiri vijana 50,000 from next month. Mnasema 10? 10. Haya, ngojea, nimesikia hiyo 10 iko sawa. Ati mnataka kunipatia majina 10 ama mnataka kunipatia majina gani? Ya tatu, mbali na hiyo program ya Nairobi River Regeneration, pale tutaajiri vijana 50,000. Vijana mko? Mimi nataka wewe George Aladwa, make sure katika hiyo program ya Nairobi River Regeneration vijana wasiopungua 3,000 4,000 wa Makadara wameunganishwa na hiyo kazi, wafanye kazi pale, wajisimamie. Tunaelewana jameni? Mimi najua watu wa Mutindwa hapa wanataka tuwatengenezee soko. Ni kweli ama si kweli? Basi mimi nitatumana mama anaitwa Alice Wahome, waziri wangu wa kujenga mambo ya soko. Atakuja kupanga mambo ya soko yenu next week, atakuwa hapa. Alafu mtaniambia tunataka tujenge hiyo soko njia gani? Sawa sawa. Mwisho, jameni, watu wa Nairobi na watu wa Makadara, mimi nawaomba, kwa sababu mliniambia tusomeshe watoto wetu, si namna hiyo? Ndio sababu hiyo tunajenga madarasa, tunaajiri walimu zaidi. Mliniambia nipange ajira ya hawa vijana, ndio tunapanga mambo ya housing na tunapanga mambo ya climate works na kazi zingine. Mliniambia nipange mambo ya afya. Mimi nawatangazia kwa mambo ya afya, ile NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na ajira na watu wenye wako na uwezo, lakini nimebadilisha sasa, tuko na program ya Universal Health Coverage ambayo itamfikia kila mwananchi. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo, bora ujisajili. Tumesema health is a right of every Kenyan. It is not a privilege for those who can afford. Na sababu hiyo ndio tumeweka hiyo program ya Universal Health Coverage. Wewe mwananchi ujiandikishe, mwenye uwezo utalipa kulingana na uwezo wako, mwenye hauna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya. Bora mwananchi asiende hospitali atibiwe ati auze mali yake. We want to make sure that health is available to every citizen. I am asking the citizens of Nairobi, kila mmoja wenu ujisajili, usajili watoto wako so that we can plan for your health and we can make sure that Kenya moves forward. Muko tayari jameni? Mwisho kabisa, tumekubaliana, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, nimesema jamii zote za Kenya, all the communities in Kenya are in this nation as of right and by God's design. Hakuna jamii iko Kenya hii kimakosa. Jamii zote zilizoko Kenya wako Kenya kwa sababu ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi hapa, na jukumu langu ni kufanya kazi na viongozi wote, kuwaunganisha viongozi wote na jamii zote, na tufanye kazi kwa wananchi wote wa Kenya bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki, bila migawanyiko. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Makadara na Nairobi, si jameni, tuungane tufanye kazi kwa pamoja. Mnasema tuungane ama tutengane bwana? Si tuungane? I want to tell you, it is my responsibility, it is my duty Because by the grace of God, I am the leader of this country today, to unite all the communities. And I want to tell every citizen, the government of Kenya is sufficient for all communities. Sisi wote, jamii zote, tunatoshea ndani ya serikali ya Kenya. Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine iingie ndani ya serikali. Sisi wote tunatoshea ndani ya serikali ya Kenya kwa sababu Mungu amepanga sisi wote tuishi katika nchi hii, na ndio sababu hata nimeongea na Raila Amolo Odinga, former prime minister wetu, tumekubaliana ya kwamba tushirikiane, tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki, tuunganishe Kenya because together united we are stronger. Tukisimama pamoja sisi wote tuko na uwezo, kwa sababu umoja ni nguvu. Jameni, jameni, watu wa hapa Makadara, mnakubali tuungane? Mnasema tushirikiane, tuweke umoja, tuache ukabila, tuache chuki, tuache ubaguzi. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja na Mungu mmoja with a common destiny. Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, tushirikiane pamoja namna hiyo. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio maneno, mimi nataka niwahakikishie ile kazi mmenipatia nishughulikie, nitafanya na bidii. Hiyo kazi mimi nitafanya na bidii. Ile kazi yenu pia mtanisaidia kuniombea na pia kuniongezea majina. Mimi naona mmenipatia majina karibu inafika 10. Hiyo majina ni sawa. Ingine mumesema ati kulikuwa na hustler hapo nyuma, mkaongeza ingine mkasema survivor, sijui nilisurvive. Ingine Zakayo, kwa sababu hiyo Zakayo pia ni mzuri, tunakusanyia ushuru tupeleke Kenya mbele. Mkaniongeza ingine Kasongo, hiyo pia si mbaya, ni mzuri. Sasa hii Kasongo ni nani sasa hii Kasongo? Ati ndio mimi? Basi si tusonge mbele na Kasongo? Tusonge mbele na Kasongo, hakuna problem.